Ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Ndugu zangu, nakuja kwa kuja kuwapa mrejesho kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika depo ya Malebo nchini Kongo. Madereva wa Kitanzania walisitisha huduma wakihitaji viongozi wa depo husika hapo, kwa maana kwamba depo ya Malebo wafanye taratibu za kurekebisha mita, kwa sababu mita zile zilikuwa zikiwatoa madereva na shoti, lakini madereva hawakukubaliana na hicho kitu. Kushirikiana na viongozi wa Kongo kupitia taasisi ya Tatamata tumefanya juhudi zetu kuhakikisha hadi wanafanya taratibu za kufanya calibration za mita, na leo hii wanafanya calibration wao kama wao Malebo wanazifanyia calibration mita, na madereva wako lazi kabisa na wako tayari kushusha baada tu ya pale kuonekana ama kuonesha wameshamaliza kuifanyia hiyo calibration mita. Lakini wiki ijayo na wiki zinazokuja basi serikali itachukua jukumu la kuweza kufanyia calibration ama kuzifanyia calibration mita na madepo mangine, kwa maana kwamba viunga vya Kongo. Ndugu zangu madereva wa Kitanzania, hususan madereva wa tankers, niwapongeze sana kwa kile ambacho mmekionesha, ni jambo la kuigwa na tunahitaji umoja kama huo, tunahitaji mshikamano. Sina mengi zaidi ya kuambia, niwape kongole sana ndugu zangu madereva wa Kitanzania, madereva wa tankers. Ni jukumu letu kupaza sauti, ni wajibu wetu kupaza sauti, sio tunapoenda kubeba mafuta na sio tunapoenda kuyashusha. Kwa hiyo tumeanza na Kongo, huu ni mwanzo, lakini tutaenda mbali tukianza na hata haya madepo tunapokuwa tukiyapakilia mafuta. Kama kuna changamoto, ni jukumu letu kupaza sauti na kukemea hizo changamoto ambazo zipo katika haya madepo. Niwajuze, tunashirikiana viongozi wa Zambia, viongozi wa Kongo, hususan kama mmevyoona Mande hapo imekuwa akiwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha jambo hili linamalizika na akafanya hayo, lakini yote ni muunganiko wa kushikana, wa kuungana viongozi wa madereva wa Kitanzania, viongozi wa madereva wa Zambia na pia viongozi wa madereva wa Kongo na pia hata viongozi wa Malawi na pia viongozi wa Rwanda. Ingawa Rwanda katika ushushaji wa mafuta hakuna sana changamoto. Ni wapongeze na sina cha kuongezea zaidi ya kusema kongole sana nyinyi madereva mliokuwa Malebo. Mungu awabariki, Mungu awape afya, Mungu awatoe huko mliko mkiwa salama salimini.
Ya kufanya na siri ya OCC mtakuwa naiona.
Ndio. Ifungwe, ifungwe
Kama mnaona magari hayaongezeka hapa, tulikataza magari yasije tena, lakini magari ya kuja Malebo yako mengi, yako kwa mjeshi, yako pale kwa nani, kwa Wasomali, yako mengi sana.
ifungwe.
Tumewaambia wakija hapa hakuna usalama na hakuna nafasi nzuri. Kwa hiyo tujitie moyo, kama shida ikitokea tujiunge kwa pamoja kusudi tufanye nini? Tutatue shida zetu. Kwa hili swala la usalama, mimi nimeshindwa kwenda kuhudhuria huu mkutano kwa sababu nilileta viongozi hawa kuja kumaliza shida. Kuna mkutano unaofanyika leo kwa sababu ya maneno ya usalama. Hata jioni, hata kesho asubuhi naweza kuisema kwenye grupu kufuatana na watakachotuambia au nini itakayotokea kwenye hicho. Kinafanyika na gavana mwenyewe wa jimbo na itachukuliwa mipango, sijui watakavyopanga kwenye mkutano. Hiyo ni moja kwa hiyo nilisema tuchangie kidogo kwa sababu ya kuwapa wa mafuta ya kuweza kurudi. Sijui mmejipangaje sasa.
Alafu kingine kiongozi, kabla hujamaliza, tunataka tuombe ombi moja. Kuna baadhi ya wenzetu waliofanya mawasiliano na wewe. Sasa huyu meneja kachukua namba za simu na magari, kaanza kupigia matairi yao.
Hata hiyo hata mimi nimewekwa sana juu pia.
Sasa kwa ile tayari kashawalipia watu kazi. Kwa hii process ambayo inaendelea. Kwa nataka tuombe.
Tena mzee, tufuate hekima paske hapa jua ishakupanda, temperature iko ingi.
Nyingine.
Kama tunalamuka asubuhi sana, temperature iko ingi.
Nyingine.
Tufike magharibi, temperature iko ingi. Ile mambo naangalia Mwenyezi Mungu mwenyewe alimuumba Samui, okay, mwenyewe alituumba si wote. Sasa mimi naomba tu kitu kimoja, tuwe mkimoja. Kama mko na shida, President kwako atanipatia yote, eko na namba yangu na yeye eko na namba yangu, atanipatia yote na mnafikisha kwa bandugu wetu wengine wale wanatumikiaka carburant. Yes papa.
Bonjour.
Bonjour. Soma Kiswahili chimo tusikie.
Kwa majina naitwa Sadat Munji.
Okay.
Mimi nilikuwa namuomba shefu wetu.
Yeah.
Hapa tunapatana, hatugombani.
Yeah.
Wote tunatumika kitu hiki kimoja. Kama hii mambo inaishi, kwa tunamuomba muda wa kuanza kazi. Hapana kusubiri ile nefu wite sijui ni 10 huko ngapi. Tuanze asubuhi. Tushakuikala sana.
Lakini magari magari yatokee lini?
Tunamuomba shefu asubuhi sana, kama tunamaliza hii mambo yetu tunatumika bie. Asubuhi waanze kutumika ili tushushe. Tushaikala sana. Chakula sasa ishakuisha.
Asante bwana Sadati.
Sadati.
Asante sana. Bwana, unasikia?
Naomba.
Banasema naomba. Na mimi napendezea ubajibu favorablement. Juu ya nini? Kama mimi kulala, kama macho nalamuka, niko pressé ya kufanya nini? Nifanye kazi, nibebe mzigo yangu, nirudie. Yeye mzee ananifamia, tunatumika naye. Kuko kitu mimi napendaka mimi kuheshimia saa. Kama unaheshimia saa, hautakuwa problem na.